Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Leo siko vizuri, najisikia vibaya. But I want to talk to you my people. Tubadilishane mawazo hapa. Labda na nyinyi niwashirikishe nini kinanifanya nijisikie vibaya, labda na nyinyi mtakuwa na kitu cha kunishauri labda au cha kuchangia katika hili. Katika pitapita yangu mitandaoni nikakutana na mama mmoja analia sana. Yaani analia mno, wanambeba, wanampeleka huku wapi, mama ni analia vibaya. Yaani analia mpaka kiasi kwamba wewe ukimsikiliza unaona kabisa mbona huyu mama analia sana. Yaani mpaka na wewe unaweza ukamuonea huruma. Utahitaji tu ujue nini analia. Ikabidi niifuatilie ile video. Nilipoifuatilia ile video, kumbe mama alikuwa na mtoto wake wa kike mmoja tu. Hana mtoto mwingine yoyote, yaani ana huyo tu. Hello. This is Kadala TV. Welcome back to my YouTube channel. This is Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yeah. Leo nataka nikupe story tu hii na wewe uitafakari, na kwa sababu na wewe ni mzazi, pengine inaweza ikakusaidia ukawa unafanya follow up ya watoto wako na pia kuwaombea watoto. Nilimkuta mama mmoja ameshikiliwa analia sana, yani analia sana. Sasa nikajiuliza, huyu mama analia nini? Sikuweza kupata majibu. Ikabidi ni click ile video ili nifuatilie nijue ni nini analia. Baada ya click ile video nikakuta yule mama ameshikiliwa na vijana wa content creators fulani, wamemshika huku na huku, wanamcancel, wanamtia moyo, wanamwambia hapana, ili lazima tulifuatilie tujue wapi limeanzia. Kumbe mtoto wake wa kike mmoja tu ambaye amemzaa amefariki. Amefariki kwa kujiua, yani kajinyonga mwenyewe. Na kabla hajajinyonga alimwambia mama yake. Just imagine, mama yako anakaa kijijini, familia yenu ipo kijijini, lakini wewe uko chuo kikuu unasoma. Unajua vyuo vikuu vyote karibu viko mijini. Kwa hiyo unafanya tu mawasiliano na wazazi hivyo, likizo unaenda na hivyo hivyo. Sasa kumbe yule alikuwa anasoma kozi yake ya miaka 5. Alikuwa anasoma kozi yake ya miaka 5. Katika kusoma kozi yake ya miaka 5, badala ya kumaliza mwaka ule wa 5, amejikuta anasoma ile kozi miaka 8 University of Dar es Salaam. Kwa mfano, unaenda pale University of Dar es Salaam unasoma kozi yako ni ya miaka 3, automatically unajikuta unasoma miaka 7 na bado hujamaliza, miaka inazidi kuongezeka. Kumbe shida ni kozi ya somo hili moja tu. Lecturer alikuwa anampenda yule binti, mwalimu wake anayemfundisha somo alikuwa anampenda yule binti na akamtongoza yule binti. Binti akakataa. Anaanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kila anapofanya mtihani ile somo anafeli. Kila anapofanya mitihani. Sasa alipofika mwaka wa 5, pale ndo ikawa anafika mwaka wa 5 sasa anakaribia kumaliza, pale ndo akaanza kumfelisha. Maana mwaka wa kwanza alimwacha, mwaka wa pili, wa tatu, ile mpaka anafika mwaka wa 4. Alipoingia mwaka wa 5 karibu anahitimu, akamfelisha. Akaripiti ile kozi, akamfelisha tena. Akaripiti ile kozi, akamfelisha tena mara 3. Binti akajaribu kwenda kwenye uongozi, kulalamika huku na huku apate msaada, lakini haikuwezekana. Alipokuja kufeli ule mwaka wa 8 sasa, akampigia mamake simu. Mamake ile simu akawa anairekodi wakati anaongea naye, na ni kawaida anapoongea na simu yake huwa anarekodi. Akamwambia mama, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yawezekana kwa sababu tumetoka kwenye familia maskini, hatuna mtu tunayemjua. Lile swala ambalo nilikushirikisha, yule mwalimu bado anaendelea, na sasa hivi tena amerudia. Na huu ni mwaka wa 8. Nime fed up, siwezi kuendelea, na hapa sasa imefika mwisho. I feel like killing myself. Mtoto ametamka hivyo, I feel like killing myself. Sioni kama maisha tena yana maana na mimi. Wenzangu wameshamaliza, wa kuolewa wameolewa, wa kufanya kazi wanafanya kazi, bado niko shuleni nahangaika. Huyu lecturer amenitesa sana. Mama yangu wewe upo huko ni single mother, upo huko kijijini, huna kazi, huna nini, unategemea tu kulima. Kilimo cha chakula. Hauwezi kunisaidia. Hii scholarship sasa imefika mwisho, ilishakata. Na mimi nimeshindwa.
Naomba tu mama uvumilie. Anamwambia mamake, naomba tu uvumilie, alafu tutakuja tuonane. If not in this world, but tutaonana huko mbinguni. Ndio alivyomwambia mama yake, tutakuja tuonane, kama sio hapa duniani basi mbinguni. Naona sina maisha kabisa, kama sijaweza kumaliza chuo kikuu naenda kufanya nini nyumbani? Nimejaribu kutafuta msaada huku na huku, huku na huku, nimekosa. Hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi, huko kuna maandamano kuhusiana na huyo lecturer. Must go, must go, must go. Huko ni maandamano, vyuo vikuu vyote ni maandamano. Binti kajiua, binti kajiua, mama akuja kupata taarifa, binti kajiua. Hana uwezo wa kwenda mahakamani, hana uwezo wa kufanya nini, na wakati huo ilikuwa haijatangazika. Ukumbuke inatangazika hivi tayari mtoto kashazikwa kwao, kafa ndani, mambo yamefunikwa funikwa, mama hana mbele wala nyuma. Amekuja kuomba content creators wenye channel za YouTube hizi, jamani mnisaidie, mtoto wangu imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, na sina namna ya kufanya chochote, na shida ni huyu lecturer, mpaka picha mama anayo. Ndo content creators walileta mtandaoni. Sasa kuleta mtandaoni ndo tayari mahakama zinaanza kazi huko, polisi wameanza kazi yake. Huyo nakwambia ni analalamika humo mitandaoni na kuwa threatens, natishiwa maisha, sijui nini. Kwa hiyo anatengeneza ile defensive mechanism, lakini ukweli ni kwamba ameua. Na kila mahali ambapo wanajadili kuhusu yule binti, kwa sababu walishamzika na walimzika bila hata jeneza, my friend. Mama hana uwezo, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kila wanapomjadili huyo binti, mwili wake unatokea hapo, yaani kama vile ambavyo mnaona kwenye mamuvi nini, ile maiti ya mtoto inatokea hapo kwenye godoro pale, mnaongea ongea, baadaye inatoweka. Imekuwa ni hivyo hivyo. Mama wale content creators wakaambia tupeleke kwanza ulikomzika tuone kama ni kweli. Wakamchukua mama wakaenda mpaka kwao kwenda kuangalia kaburi. Kaburi yamfukiwa tu uwanjani hapo eneo la nyumba, alafu wamezungushia tu mawe hivi. Wameweka na kamsalaba sijui kawaya kale sijui matete sijui wameweka hivyo. Basi ndio mtoto kashazikwa hivi. Ukiangalia kama pako tu uwanjani hivi. Ukiangalia ule duara ya yale mawe yaliyozungusha ndo kaburi lenyewe. Wamefika pale, mama akaanza kuomba, akasemea semea lile kaburi, na content creators wakawa wanasikia pale, walikuwa content creators kama wawili watatu hivi. Hivi baada ya kusikiliza ile maiti ikatokea pale, mama akasema this is my daughter. Akiwa amelala kwenye godoro, katokea pale. Baadaye ikapotea. Wote wakaona na sisi tunaoangalia tunaona hivi. Baadaye akapotea. Mtoto ndo ameondoka hivyo. Sasa nafuatilia huyu lecturer mwisho wake utakuwa nini? Sasa tuangalie vyuo vyetu Tanzania. Hii nazungumzia ni nje ya Tanzania lakini ni Afrika. Tuangalie vyuo vyetu. Je, hizi skando zipo za lecturer kuwafilisha watoto wa kike? Lecturer wakati mwingine anamfilisha mtoto wa kike na mpenzi wake. Unajua watoto wa chuo kikuu sio siri, wana ma girlfriend, wana mambo ya girlfriend na boyfriend. Ni wakubwa, wameshafika kwenye adolescence na kupita hapo. Unanielewa? Kwa hiyo tunajua hivyo vitu vipo. Unakuta lecturer anamtaka binti. Binti yule ndani ya ile darasa pia ana mpenzi wake. Lecturer akagundua huyu binti yuko wakati wote na huyu, hata kama sio wapenzi, ni marafiki tu. Lecturer ataanza kuwapanish wote wawili endapo hatampata huyu binti. Je, wewe umeshawahi kusikia hapa Tanzania kuna malecturer wanafelisha watoto, hasa watoto wa kike? Watoto wa kiume ni very rare, hasa watoto wa kike. Ushawahi kusikia wanafelisha? Na ni kwa nini wanafelisha? Hawa malecturer wanaofanya vitu kama hivyo, mimi inaniuma sana na nimeleta hapa kwa sababu mimi ni mzazi na nina watoto wengine tayari wako vyuo vikuu, wengine wamemaliza, Mungu bariki, na wengine bado wanakuja, hawajafika bado vyuo vikuu, wako hapa elimu ya kati. Hebu niambie, mzazi wako, mtoto wako ndo unasikia anapitia jaribu kama hili, utafanyeje? Utamfuata lecturer ili isitokee akajinyonga? Utamfuata lecturer before? Una ushahidi gani? Wewe umeshawahi kusikia hicho kitu? Mimi binafsi nchini nimewahi kusikia. Jamani, mimi binafsi nimewahi kusikia kwa sababu nimepita kwenye vyuo vikuu, nimewahi kusikia sana tu. Wewe lecturer unaofanya vitu kama hivyo, watoto wako wakifanyiwa hivyo, wewe utajisikiaje? Kwa nini unamfelisha mtoto ambaye humlipii ada wewe? Kisa tu unamtaka kimapenzi. Haya, toka umeanza kufundisha hicho chuo kikuu, umelala na mabinti wangapi? Je, hao mabinti waliolala na wewe wote wamekuacha salama?
Na uliolala nao hao wote umewaacha salama. Kwa nini mnafanya vitu kama hivyo? Ni vitu vya kujifunza, na kuna utaratibu vyuoni ninachofahamu, kama kukuwa kuna shida kama hiyo, unaweza ukafungua kesi kwanza, ukashtaki, mnaenda, kuna process za kufanya mpaka mnapelekana juu huko. Lakini sasa hivi paka anaweza kumfunga kengele paka mwenzie? Paka anaweza kumfunga kengele paka mwenzie? Changamoto ndo iko hapo. Changamoto ndo iko hapo. Mungu atusaidie sana. Mungu awafunike watoto wetu wasitokee wa kutokewa na malekchara shuleni. Yaani hilo ni kuwaombea sana watoto. Mtoto anapofika chuo kikuu hujamaliza, kuna mitihani mikubwa chuo kikuu. Kuna mitihani mikubwa chuo kikuu, hujamaliza. She needs your prayers. He needs your prayers. Mno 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 mno. Kwa hiyo wazazi tusijiziuke. Nitakuwekea picha ya huyo binti akiwa amejitokeza juu ya kaburi lake baada ya wale watu kufika pale kaburini na mamake kuanza kuomba pale. Nitakuletea ili kwamba uone kilichoendelea pale. Ingawa sio video, nitakuwekea tu cover kwenye hii picha. Ukiona hiyo cover hapo binti kalala, ujue hiyo ndo maiti imetoka kwenye kaburi, imetoka hapo juu baada ya mama kufika kaburini na kuanza kuomba. Binti amekuja kuwaonyesha wale watu ili wajue mtoto wake alizikwa hapa. Lengo ni kwenda kuonyesha kaburi alipozikwa, lakini mtoto akajitokeza hapo. Inaumiza sana. Tuwaombee watoto tu. Wito wangu ni kuwaombea watoto. Hata akifika chuo kikuu hatujamaliza bado. Kuna mambo mengi sana vyuo vikuu, mengi mno, tena magumu, mazito. Wala usishangae kusikia mtoto wako chuo kikuu ameua. Si tunaonaga watoto wa kiume wanaua mademu zao vyuo vikuu kisa mapenzi. Watoto wote wanatakiwa kuombewa wanapofika chuo kikuu. Ombea mtoto wako anapofika chuo kikuu, sio kwamba umemaliza. Mzazi mwingine anafikiri kwamba sasa hapa nimemaliza. You need to pray for your children. You need to pray. Hajaisha bado. Na ninyi malecturer mnaofanya hizi tabia, Mungu tu ndo atashughulika na nyinyi, kwa sababu hata kupata vithibitisho vya kuwashtaki inakuwaga ngumu sana, kwa sababu hakuna mtu anakubali kumfunga kengele paka mwenzie. Ni ngumu sana, labda wakutengenezee fumanizi. Wakikutengenezea fumanizi, hapo ndo una namna ya kuescape. Lakini when, how, it takes time, it takes time kufikia hatua kama hiyo. Mimi nawaomba tu wanawake wenzangu tujitahidi kuwaombea watoto wetu. Waombaji kwenye familia ni wakina mama. Ndio maana Biblia inasema enyi wanawake lieni sana, ombolezeni, ombolezeni. Sisi ndo wanawake tunaojua kuomboleza. Kwa hiyo tuombe kwa ajili ya familia zetu, tuendelee kuwabeba watoto wetu hata kama wakiolewa, tuendelee kuwaombea kwa sababu hata waume wanaua wake zao. Unaona eh? Mimi nawapenda sana. Nikuja tu kukuambia hivyo na kukukumbusha majukumu yako ya msingi, kuomba kwa ajili ya familia yako. I love you.